Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nasibu anakuwaga amesafiri.
Mara nyingi misiba ikiwepo Nasibu yuko safari
Umeona kama leo 40 Nasibu yupo hapa.
na amefika.
Lakini na amefika. Ukimwona Nasibu aende kwenye msiba basi ujue hayupo. Nyenye mnaona mara nyingi anapata show nyingi. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa msiba ukitokea yeye anakuwa yuko safari.
Na ndio maana wawakilishi wake wanakuwepo, mama yake yupo, dada yake yupo, utamwona Babu Tale, ofisi ipo, watu ofisini, sio kila sehemu basi mtu aache majukumu.
Ndio maana sisi tunawakilisha.
Kwa hiyo apae aje msibani jamani. Hapana, yuko mbali na anapiga simu, mama nendeni mkaniwakilishe. Lakini nyie mnashazoea basi Diamond akiwepo, akiwepo nongwa, asipokuwepo nongwa.
Msiba wa juzi ulivyotokea pia alisafiri, alikuwa wapi?
Baba, tutamtoa damu.
Msiba wa juzi alikuwa wapi?
Mayotte, Mayotte afu South Africa.
Alikuwa Mayotte. Akatoka Mayotte akapanda akaenda South Africa. Kwa hiyo misiba mingine anakuwa amesafiri. Kwani hamumuoni jamani? Lakini
Si watu wa mitandao nyie, au mnataka tu kutaka watu?
Yaani mama, sio sisi ndio tunatujibu. Kuna watu huko mitandaoni ndio wanaeleza yale.
Kwani hawaoni watu wa mitandaoni kutwa watu Instagram, hamna mtu asojua,
Wanaona. Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba zile posti anazoposti anasafiri, na maana yeye ana save, anakuwa ana rekodi afu ana save kipindi cha misiba.
anaongopa
Si mnamwona kabisa mtu anasafiri kabisa hayupo.
yupo nje.
Naam, nataka nimsikie kidogo Ali, maana amekaa kimya kwa muda mrefu.
Jambo limemfika.
Naam, dada, kwako ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa kumpoteza rafiki yako Dida Shaibu. Leo ni 40 yake, una lipi la kusema?
Kwanza Dida hakuwa rafiki, Dida alikuwa ni dada kwangu. Kwa hiyo of course sio wakati mzuri, yani ukiniuliza vipi, yani siwezi kujisikia vizuri. Siku 40 tayari zimepita na hazijawa rahisi, sio kwangu mimi tu, lakini familia yetu ya Wasafi. Kwa hiyo bado tutaendelea kuenzi kazi zake, kipindi cha uhai wake. Na tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu huko aliko, basi apate pumziko jema.
Katika kuenzi kumbukumbu zake, nini ambacho mmepanga kufanya kama familia, ndugu, jamaa na marafiki ili kuweza kuhakikisha kwamba ile heshima ambayo aliacha bado inaendelea kubaki?
Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Wasafi Media utagundua kila siku, kwanza kila siku tunazidi kuenzi kile alichokifanya. Mashamsham Dida alikuwepo pale kama anchor wa kipindi, kwa hivyo nafikiri unaona kipindi bado kinaendelea. Juma pamoja na timu nzima Mashamsham, yote ni katika kuenzi na kuzidi kuendeleza kile ambacho alikuwa akikifanya. Yeah, hata uwepo wetu kuwa hapa pia ni part ya kuenzi pamoja na kumkumbuka.
Shukuru sana.
Asante.
Mwandishi, kuna lingine?
Haya, karibuni.
Amefurahi eh? Anakuyazua tena.